Mbwa wa kurandaranda mitaani, ambapo hao kwa huku kwetu Tanzania huwa tunawaita mbwa koko, wamekuwa ni changamoto kubwa sana katika nchi ya Msumbiji kutokana na vitendo vibaya ambavyo mbwa hao wamekuwa wakivifanya. Mbwa hao wamekuwa wakifukua makumi ya makaburi ya watoto, makaburi ambayo yalikuwa yamezikwa katika mji wa Chimoio huko nchini Msumbiji. Mmoja wa shuhuda wa tukio hilo ambaye huyu ni mama mmoja ambaye yeye anasema siku chache zilizopita baada tu ya kumzika mwanaye aliamua kwenda makaburini kwa ajili ya kufanya usafi, lakini cha ajabu alipofika alikuta kaburi likiwa limefukuliwa na mbwa tayari walikuwa wameshatoa mwili wa marehemu na haukuwepo eneo hilo. Ripoti za vyombo vya habari nchini humo zinaonyesha kwamba katika maeneo mbalimbali kuna vipande vya nguo pamoja na mifupa ya binadamu ambao vimetapakaa hasa katika maeneo ambayo ni karibu na makaburi ya umma. Ama mbwa hao wamezua sintofahamu, kwani si utani, mpaka sasa katika kipindi cha wiki tatu tu makaburi yapatayo 343 ya watoto yamefukuliwa na mbwa hao. Wakazi wa maeneo ya karibu wanasema mbwa hao wamekuwa tatizo kubwa la kila siku na kwamba hali imekuwa mbaya zaidi katika kipindi hiki cha miezi ya hivi karibuni, na hii ni kutokana na changamoto ya kuzuka kwa mlipuko wa virusi vya corona. Tangu nchi hiyo ianze kuripoti kukua kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya corona, walikataza watu wengi kuhudhuria katika maziko ya watu, na hivyo watu wachache tu ndio walioruhusiwa kufika katika maziko. Na hii pengine ndiyo inapelekea mbwa hao kufanya matukio hayo. Lakini pia wenyeji wa maeneo hayo ambayo yameathirika na changamoto ya mbwa hao wanadai kuwa hatua ya makaburi ya umma kutowekea uzio huenda pia ikawa ni changamoto ambayo imepelekea mbwa hao kufanya matukio kama hayo. Mamlaka ya mji wa Chimoio ambao ni makao makuu ya mkoa wa Manica haijatoa tamko lolote wala ufafanuzi wowote kutokana na changamoto hiyo. Nafikiri huenda bado wanafanyia uchunguzi na upembuzi yakinifu ili wakija waje na utatuzi wa changamoto hiyo. Kwa maoni mbalimbali nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram. Unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.